Baba mjengo wako?
Ehe.
Baba mjengo wako ndio unashikana naye mnagusiana gusiana.
Dada, kwani kipi kinakuuma?
We, usinijibishe hivyo.
We, we usininyoshie kidole wewe.
Wewe, jishikilie.
We.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Mason mdogo wangu, kulikuwa kuna sababu gani ya mimi kukuacha kwenye ile nyumba na wapangaji kama hufuatilii maendeleo ya ile nyumba eh? Wapangaji wanafanya wanavyojisikia tu, mazingira ya nyumba ni machafu, wapangaji hawalipi bili kwa wakati, na wewe uko kule eh? Mpaka atoke Tifa aje aniambie mimi kweli?
Sister, kwa hiyo unamwamini sana Tifa kuliko mimi mdogo wako, si ndio manake?
Sasa unavyouliza hayo maswali mimi nikujibuje? Tifa ndo kaona hali ya hewa ya kule sio nzuri, na wewe ndugu yangu umekaa kimya, kaona bora aje aniambie kosa liko wapi hapa.
Naomba nisikize dada yangu. Tifa ni mbea. Alafu mimi mtoto wa kiume, kuna vitu vingine siwezi kukwambia dada. Kuhusiana na huyo Tifa. Tifa ananitaka mimi.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto, wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake na usafi.
Sasa hizi
Salama. Vipi, wewe ndo mpangaji mpya humu ndani?
eh,
Oh. Maana naona tulikuwa tunapishana, nikiingia na wewe unatoka, nikitoka na wewe unaingia. Nadhani ushapata stori zangu. Mimi ndo Latifa chawa mamjengo. Mimi ndo nimepewa mamlaka yote ya kusimamia kuhusu usafi hapa ndani pamoja na umeme. Kwa hiyo kikubwa nilichokusimamishia hapa, mimi nataka tu tujue habari ya usafi na jinsi wewe ya kuanza kufanya usafi. Usafi si unajua ni muhimu shoga yangu. Unaiona hii kodro pamoja na vyooni, hii nyumba yote unaizunguka.
Sawa, mi sijakataa, ila nilikuwa nataka nijue tu kwamba huo usafi naanza lini, kama ni kesho au kesho kutwa, ili nijiandae kwa ajili ya kufanya huo usafi.
Kwa leo ni uongo kwa sababu bado Eva hajamaliza zamu yake, ila akimaliza tu nitakwambia. Na kuhusu siku, sisi hapa tunakia siku tatu tatu. Kwa hiyo Eva leo ndo ana siku ya pili na kesho anamaliza. Kwa akimaliza tu shogangu nitakwambia.
Sawa, haina shida.
Hujafika kamboga huko?
Nimepika nyama.
Hapo umenikamata. Na saizi hapo unaenda wapi?
Hapa naenda gengeni hapo mara moja.
Basi nenda gengeni, ukirudi shogangu nitilie kidogo kwenye bakuli na upolo wangu huko umebakia tangia jana. Afu hauna mboga.
Sawa, sijali.
Haya, poa.
Mama mjengo, mama mjengo,
Mimi nafumua fumua nywele zangu hapa. Ukiwa karibu na uwaridi utanukia.
nyumba ya kupanga imewaka moto.
Alafu mimi simtaki, nitampeleka wapi yule? Mbele ajulikane anaenda, nyuma ajulikane na yeye. Huyu mwanamke gani ile sasa anataka mimi design alivyo yule pale. Alafu mimi nikikaa na wale binti vile vipotable, yeye ndo anaona wivu. Ushanielewa eh? Kwa hiyo sasa Tifa yule ni mbea bwana.
Emerson, Tifa akakuonea wivu wewe?
Kwa sasa uniamini. Uniamini dadangu. Sawa, hamna noma, wewe muamini huyo Tifa wako. Wewe muamini huyo Tifa. Kama kuna lingine niambie, kama hiyo hayo basi nijue tu, kama fresh nini niondoke zangu tu.
Tatizo lako hutaki kuambiwaga ukweli mdogo wangu. Hilo tu ndo tunalokosana mimi na wewe.
Mimi si nimekuelewa dada, hujafanya kosa kuniambia mimi mdogo wako, umeniambia ndio. Lakini sasa si ni hayo hayo, kuna lingine dada?
Sawa, mimi nitakuja kujionea mwenyewe.
Hamna noma, njoo. Wewe unaamini Tifa? Nipe buku mbili basi mimi nifanye mchakato nitakaenda maskani.
Mimi sina hela.
Umeona ushaanza upendeza hivi afu unakosa hela sister. Umechukua hela juzi pale afu umechukua hela mazingira fulani afu unashindwa kunipa mimi mdogo wako hata shilingi 2000 bwana.
Lakini ninavyochukuaga hizo hela tunagawanaga.
Ah, unazingua bwana.
Ah. Kila mtu ana wapangaji wake
Baba
Ah.
mle ndani.
mjengo ni mdogo wake, nyumba hii ni ya urithi, anajifanya ndiye mwenye kila kitu, anawapa wapangaji kiburi.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake, na usafi hakuna kabisa.
Si umefuata nini hapa?
Kwani hujui?
Nakusikia, kuwa na heshima. Unijui sikujui, naomba toke nje. Mimi hapa nimekuja kupanga nyumba, sijaja kupanga kutafuta wanaume. Si umenielewa wewe?
Acha ushamba wewe. Mtoto mzuri kama wewe. Utakukaa bure hapo.
Hebu niache bana, niache. Toka nje.
Mimi sitoki mpaka kieleweke. Yaani wewe lala kitandani afu nichape afu nitoke. Tena mbele kirahisi rahisi hivi. Unanichukuliaje? Unaona mimi koro sivyo?
Hivi mzima kweli kiakili kabisa umetimia au? Yaani nikikuangalia tu kwa haraka huko sasa. Naomba utoke nje. Masije nikakuita mwizi hapa.
Simba mkali fasa, sembuse wewe.
Mwizi!
Ah, kausha kwanza.
Aya, toka nje.
Anafanya mjanja sivyo?
Toka nje.
Yaani haijaishi mpaka nichape.
Naomba toka nje. Sitaki maelezo mengi. Niache. Hebu toka nje.
Mtoto mzuri kama wewe afu nakuacha niachaje kirahisi rahisi. Yaani hiyo lazima niichape.
Hebu toka.
Baba mjengo ni mdogo wake, nyumba hii ni ya urithi, anajifanya ndiye mwenye kila kitu, anawapa wapangaji kiburi. Usifanye usafi, acha tu.
Mama, mimi nimekuja. Kiukweli kuna vitu mimi ambavyo sijapendezewa navyo. Kiukweli mama, mdogo wako kitu anachonifanyia mimi sio kitu cha ungwana wala sio cha heshima. Haiwezekani mimi niwe natoka bafuni naingia chumbani kwangu, mtu anakuja chumbani kwangu ambapo amenikuta mimi sijavaa nguo na hajagonga hata hodi, mlango uko wazi, anaingia moja kwa moja hadi ndani. Mamangu, hivi hapo ni nini kinachokuja kutokea?
Wewe
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Mason, hivi ana wazimu? Kwanza anawezaje kuingia kwenye chumba cha mpangaji bila kubisha hodi? Hmm? Halafu hizi tabia amezitoa wapi? Na anapata wapi ujasiri kuingia kwenye chumba cha mpangaji bila kubisha hodi? Eh?
Mama,
Basi sawa mama wangu, nimekuelewa. Nisamehe bure mimi. Pia nitazungumza na Mason kwa sababu kitendo alichokifanya kwanza sio cha kiungwana. Wapangaji siku zote tunawachukulia ni familia zetu. Kama ni wanawake huko barabarani wako wengi tu, anafikia hatua ya kutaka kukubaka kweli? E Mungu wangu jamani, hapana, nisamee mwanangu,
mimi kiukweli sina mengi. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Maana yake isije nikaongea sana, mamangu mimi nakuheshimu, ila tu ni hicho nimekuja kuongea kwa sababu mimi kuna vitu ambavyo kuna maadili mengine ambayo mimi sijalelewa. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo mamangu, kama kuna mahala labda nimeongea tofauti.
haina shida.
Ah, sawa mama.
Aya, asante. Jamani, Mason anataka kunifanya niwe na moyo mkubwa. Umri umefika, oa halitaki. Nina kazi ya kunyatia nyatia kwenye vyumba vya wapangaji kweli? Aka jamani, nimechoka mimi, sitaki kabisa.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake, na usafi hakuna kabisa.
Hizi kazi sio kila muda unakuwa unafanya kazi. Kuna kazi zingine inabidi uniachie mimi niwe nafanya.
Sasa kama hivi ulikuwa upo, haya saa ngapi nitakuachia uje unisaidie kufanya?
Basi kama hivi nimefika nafanya, yani napenda muda mwingine nikija nikute umelala. Sio kila muda tunafanya kazi.
Hebu acha maneno, karibu. Karibu kae. Hapo tu hujapiga hodi jamani. Kwani
Nipige hodi. Wewe. Wewe.
basi nakutania.
Ngoja ngoja. Nifanyaje?
Basi nakutania. Eh, utaniwi.
Kuna vitu vingine bwana. Kuna utani wa kufanya lakini kuna vitu vingine sio masiara.
Kwenda kutania.
Haiwezekani nipige hodi nyumbani kwangu.
Vipi uko poa lakini?
Aisee. Mimi siwezi kukamilika kuwa poa bila kukuona wewe.
Acha hizo basi. Ila nilikuwa nimekumisi.
Mimi huyo. Mimi nilikuwa nimekumisi zaidi yake mke wangu.
Hivi kwa hujanisaliti uko hujachipuka chipuka hivi?
Mke wangu. Hiyo nguvu ya kukusaliti mimi naitoa wapi Aisam jamani?
Najua ni maana unaweza kusema hivyo nguvu inatoka wapi, lakini ukitoka hapo unasikia, "Halo, hebu subiri kidogo. Hapa niko na mke wangu."
Mke wangu, hayo mambo ya usaliti yapo. Ila mimi mumeo Aisam, hiyo nguvu sina kabisa. Yani uliponishika umenishika pabaya sana.
Ila kuna jambo hapa limetokea mume wangu. Jana pindi natoka bafuni kuoga, nikaja nikaingia hapa ndani. Sasa nilivyofika hapa nikarudishia mlango, sikufunga na funguo, nikawa napaka mafuta. Sasa kwenye ile hali kupaka mafuta, ghafla nikaona tu mtu kafungua mlango kaingia ndani. Hivi unajua nilishtuka.
Wewe tena mke wangu. Yaani umehamia juzi tu tayari ushapata tena mashoga, marafiki wanaingia tu chumbani kwako pasipo hata kugonga hodi. Haya ndo wangeingia alafu wananikuta mimi labda nabadilisha nguo.
Si bora hata angekuwa shoga zangu. Sasa ningekwambia. Hadi shoga yangu tena nikwambie, alikuwa ni mwanaume.
Mama mjengo,
Ni mdogo wake na mwenye nyumba.
He, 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 he. Hivi ananijua vizuri mimi? Mbona ameingia sehemu mbaya? Hajaona sehemu za kugusa? Eh? Hajaona sehemu za kugusa? Sasa nisikilize. Hivi unatambua thamani ya upendo ambao nakupenda mke wangu? Thamani ambayo nilithibitisha siku ambayo nakuja kwenu kutoa mahari na kukuoa. Nakupenda kuliko kitu chochote. Siko tayari kukupoteza kwa gharama yoyote. Na siko tayari kumuona mtu anaingia katikati. Nisikilize. Huyo sijui ni Masoni, sijui ni nani, sijui ni nani. Kupanga hapa isiwe shida. Nitamfanya kitu kibaya tena hakina ushahidi kwa mtu yoyote, na dunia itasimama masaa 3 kuomboleza.
Kiukweli nilichoka. Ila nilienda kumwambia dada yake na nilipeleka malalamishi. Kwa hiyo nahisi atamkanya tu.
Hivi ni vitu vidogo kwako, lakini kwangu mimi ni vikubwa mno. Nitamfanya kitu kibaya na hakitakuwa na ushahidi kwa mtu yoyote. Hili jambo niachie mimi. Mimi si ndo mume wako? Sihitaji ukae hapa kwa bugdha. Nalipa kodi, nalipa kila kitu. Maana yangu ni kwamba nataka ukae urelax, nisikukute una mawazo. Wewe ndo furaha yangu. Inapotoka furaha kwako ndo unakuja kuniambukiza mimi. Sasa siwezi kukubali kuona kitu chochote kinaingia. Niachie mimi.
Haya.
mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wana.
Mdogo wangu unazidi kunikwaza siku hadi siku. Sasa unaona shida gani wewe? Kwa nini hutaki kujiheshimu? Umri umeshaenda. Kama unahitaji wanawake, niambie dada yako mimi. Dada, nimepata mtu ambaye namuhitaji, nataka kumuoa. Uone kama mimi nitashindwa kufanya harusi yako. Sio kwenda kuparamia wanawake za watu, mdogo wangu, utakuja kufa wewe. Utakuja kuuawa wewe. Haya, kimekupata kipi? Kwenda kuingia chumba cha mpangaji mpya na kutaka kumbaka wewe mbwa wewe.
Dada, ushaanza kunichanganya na wewe dada yangu mwana. Hizo habari umezitoa wapi?
Unafikiri duniani kuna siri? Unafikiri wapangaji wote watakuwa kama wale waliokuwepo wa siku zote ambao ni wapumbavu hawajielewi? Mpangaji mpya ana mume wake.
Kitendo ulichoenda kukifanya Masoni kimemkera mpaka kaja hapa kuniambia mimi. Kwa nini?
Sababu yule mwana atakuwa anataka tu yeye tu ananisingizia hapa ananichukuliaje poa.
Utakuja kurogwa wewe.
Sasa mimi na mazoea naye vipi? Sasa ndio jiulize wewe sasa. Mimi na mazoea naye vipi kama kaja juzi tu? Hata mimi nimemuona mpangaji mwenyewe alivyohamia.
Tuko wawili tu mdogo wangu. Tumeachwa na wazazi wawili tu. Nyumba ya urithi ile sikutie kiburi.
Mimi nilikwambia kabisa kama vipi? Umeona huu mwaka mzima umpangisha ile nyumba yote, nipe hela mimi niende zangu South Africa nikatulia zangu huko. Mwaka unaokuja wewe unachukua kodi wewe, lakini wewe hutaki kunisikiliza. Sasa mimi ndio nitaendelea hivyo hivyo kama vipi kama hutaki kunisikiliza.
Kwa hiyo unafanya makusudi, si ndio? We Masoni wewe. We mbwa mmoja usinikaushe mate mimi wewe. Jamani mimi nimechoka jamani na hizi tabia za huyu mtaira huyu. Ka. Jamani. Hapana. Nimesema nipangishe wasera. Huenda labda nyumba yangu itakuwa katika hali ya ustaarabu. Mwisho wa siku wasera ndio hao hao wanaleta shida. Kaja mke wa mtu lakini mdogo wangu naye ndio hivyo hivyo hatulii, utafikiri vile sijui kachanjiwa kitu gani.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Ah bwana. Kufa umfuate mamako na babako aliko huko. Nimechoka mimi.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema la.
Hassan! Shafii!
Ah, Haitham, vipi tena ndugu yangu huko?
Mbona unalala sana ndugu yangu?
Bana, acha tu. Yaani kichwa kinaniuma ndugu yangu. Yaani kichwa kinaniuma mpaka hapo. Vipi ndugu yangu?
Eh bwana, mimi nimekuja huko ninakotoka sio kwema. Yaani hata sijui hata nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Hivi unakumbuka pale nilipokuwa nakaa mwanzo nimehama?
Ah, kule kwa Mama Juma.
Na kabla sijahama, zoezi la kutafuta chumba nilimwachia shemeji yako.
Sawa sawa, nakumbuka.
Chumba amepata, lakini huko ambapo tumepata sio kwema.
Matatizo gani tena?
Kuna kijana ameingia chumbani kwangu akafanya jaribio la kuthubutu kutaka kumbaka mke wangu.
Baby, dada yako jana amekuja hapa, amenisema sana.
Dadangu mimi.
Ndiyo.
Shida nini?
Eti anasema usifanye usafi, wakati baby uliniambia nisiwe nafanya usafi.
Shit. Usijali. Nilisahau kumtambulisha sister kuhusiana na wewe. Kwa sababu nakupenda, nitaenda kumwambia sister kuhusiana na wewe, sawa?
Baby, fanya hivyo. Yaani mi natamani unihamishe hapa unipangishe sehemu nyingine, au kama haiwezekani basi unitambulishe kwa dada yako ili anijue.
Na kama unavyonitambua na katiba yetu sisi vijana tulishakataa unyonge. Sasa kwenye hili hapa nimekuja ndugu yangu na kushirikisha, nataka twende tukaribu.
Ah, swala karibu hapo mimi kweli niko sipo kabisa hapo. Pale sikuna wakubwa sana, wakubwa yule. Kwa hiyo sisi cha kufanya twende paka pale kwao, tukazungumze na wakubwa wake. Tukawaelekeze. Kwa sababu kakosea.
Shafii, hili jambo unalichukulia kwa wepesi kwa sababu halijakukuta wewe. Mke anauma brother. Yaani bora hata angekuwa ni mwanamke, ni mchumba wangu tu, yani sina uhalali wowote. Nimetoa pesa yangu ya mahari brother. Alafu mtu anaingia tu chumbani kwangu, yani anafanya jaribio kama hilo, yani amejiamini kwamba yeye ni mwanamume. Inabidi na sisi tumuoneshe nguvu yetu ya pili.
Kumbuka kuna jela. Nakwambia kabisa, kumbuka kuna jela. Oho, ndugu yangu. Wewe twende kwanza, twende.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka
Twende kwanza.
Usijali au vipi?
moto.
Basi ngoja nimwahi sister hapo fresh nikazungumze naye au unasema?
Sawa baby.
Ila sitaki uwe na mambo mengi au vipi?
Na wewe ongea na sister basi.
Utamuua mtu, utapiga ngumi. Love you.
Love you too.
Baadaye basi.
Wow. Ah, bora tu anitambulishe.
Wewe vipi? Ulikuwa unaongea na Maso?
Ah ah. Si baba mjengo wetu.
Baba mjengo wetu ndio mshikane shikane, mbusiane busiane.
Kwani wewe kipi kinakuuma?
Wewe usinijibu wewe.
We, usininyoshe kidole.
Jishikilie dada.
Mama mjengo, Mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake, na usafi hakuna kabisa. Vyumba vimejaa taka, nani atasafisha? Mimi siwezi, na mimi siwezi. Wapangaji wanabishana, mmoja anamlaumu mwenzake.
Kila siku vurugu tupu, nyumba imekuwa kama uwanja.
Mama mjengo anakuja na bili, umeme.